Ajali ya meli Kongo, zaidi ya watu 50 wafariki dunia. Watu zaidi ya 50 wameripotiwa kufariki na wengine hawajulikani waliko baada ya meli iliyokuwa imebeba kupinduka katika ziwa Kivu mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. DW imeripoti kuwa meli hiyo iliyokuwa imebeba abiria zaidi ya 150 pamoja na mizigo yao ilizama muda mfupi kabla ya kuwasili katika bandari ya Goma ikitoka kwenye mji wa Minova katika jimbo jirani la Kivu Kusini. Kwa mujibu wa vyanzo vya ndani, meli hiyo itwayo Mendi ilipinduka kabla ya saa 4 asubuhi kwenye ziwa Kivu katika eneo la umbali wa karibu mita 200 kutoka kwenye soko kuu la Kitutu, ambapo watu wachache walinusurika walifikishwa Goma mjini wakiwa katika hali ya mahututi na wengine walifariki muda mfupi baada ya kufikishwa nchi kavu. Mbali na abiria waliokuwemo katika meli hiyo, pia ilikuwa imebeba shehena ya chakula na vifaa vingine muhimu kutoka katika mji mdogo wa Minova, na imeripotiwa kuwa ziwa Kivu ndiyo imesalia kuwa njia pekee inayotumiwa kusafirisha bidhaa kwenda katika mji wa Goma tangu mapiganaji ya kundi la M23 kufunga barabara miezi michache iliyopita. Kuna video fupi ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii nchini Kongo iliyorekodiwa na mtu aliyekuwa kwenye chombo kingine cha usafiri ndani ya ziwa Kivu. Imeonyesha meli hiyo ikiwa inayumba na kuelemea upande mmoja sekunde chache kabla ya kupinduka. Ni taarifa kutoka huko nchini Kongo. Hatimaye watu zaidi ya 50 wameripotiwa kufariki na wengine hawajulikani waliko baada ya meli iliyokuwa imebeba na kupinduka katika ziwa Kivu mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Boniface Jacob ashinda uwenyekiti chama cha Demokrasia na Maendeleo kanda ya Pwani. Meya wa zamani wa Ubungo Boniface Jacob maarufu kama Boni Yai ameshinda uwenyekiti wa kanda ya Pwani wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema akiwa mahabusu kwa kupata kura 60 sawa na asilimia 77, akimshinda mpinzani wake Gervas Lyenda aliyepata kura 17 sawa na asilimia 23. Ambapo kwa ushindi huo sasa Boniface Jacob maarufu kama Boni Yai ataenda mahakamani Jumatatu ya Oktoba 7 mwaka 2024 kusikiliza hatima yake akiwa ni mjumbe wa kamati kuu wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kwa upande wake, nafasi ya makamu mwenyekiti wa kanda ya Pwani kwenye uchaguzi huo, mshindi ni Ali Mohamed Kadogo aliyepata kura 51 akimshinda Baraka Nandole aliyepata kura 26. Boniface Jacob amepokea matokeo hayo akiwa mahabusu kufuatia mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kupanga Oktoba 7 mwaka 2024 kutoa uamuzi juu ya dhamana ya meya wa zamani wa Ubungo Boniface Jacob maarufu kama Boni Yai baada ya Oktoba 1 mwaka 2024 kutupilia mbali maombi ya serikali juu ya kiapo cha ziada katika kiapo cha awali. Boniface Jacob alifikishwa mahakamani Septemba 19 mwaka 2024 na kisha kuwekwa pingamizi la dhamana katika kesi inayomkabili ya kuchapisha taarifa za uongo kwenye mitandao ya kijamii. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye meya wa zamani wa Ubungo Boniface Jacob maarufu kama Boni Yai ameshinda uwenyekiti wa kanda ya Pwani wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema akiwa mahabusu kwa kupata kura 60 sawa na asilimia 77, akimshinda mpinzani wake Gervas Lyenda aliyepata kura 17 sawa na asilimia 23, ambapo kwa ushindi huo sasa ataenda mahakamani Jumatatu ya Oktoba 7 mwaka 2024 kusikiliza hatima yake akiwa ni mjumbe wa kamati kuu ya chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Balozi asipoomba radhi tutamtimua nchini Uganda. Mkuu wa majeshi nchini Uganda CDF General Muhoozi Kainerugaba, ambaye pia ni mtoto wa rais wa nchi hiyo Yoweri Kaguta Museveni, amempa balozi wa Marekani nchini humo siku tatu kuanzia leo hii hadi Jumatatu ya Oktoba 7 mwaka 2024 saa 3 kamili asubuhi aombe radhi kwa rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni kwa kumvunjia heshima na kudharau katiba ya Uganda, na kama akishindwa kufanya hivyo atatimuliwa nchini Uganda Jumatatu hiyo hiyo ya tarehe 7 mwaka 2024.
CDF Muhoozi Kainerugaba amenukuliwa akisema kama balozi yeye mwenyewe hataomba radhi kwa mzee Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni hadi kufikia Jumatatu saa 3 kamili asubuhi kwa tabia zake zisizo za kidiplomasia nchini kwetu. Tunamtaka aondoke nchini Uganda. Hatuna shida na Marekani. Kama nilivyosema mara nyingi, Marekani ni nchi tunaipenda, lakini siku za hivi karibuni tuna ushahidi mkubwa kwa kuwa wanafanya kazi kinyume na serikali ya NRM iliyo chini ya Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Hili sio suala la Jenerali Muhoozi Kainerugaba, ni la Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni na serikali ya watu wa Uganda pia. Hili sio suala binafsi kati yangu na balozi wa Marekani, ni suala la kitaifa, na mtaona hakuna nchi za nje yoyote itakuja nje ya Uganda ambayo itaweza kutawala Uganda. Kama mtu yoyote ataleta ujinga, na tutamshambulia hapa hapa nchini Uganda, na wahakikishia tutamshinda na tutamharibu, na Uganda itaona kama kuzimu Afghanistan inaonekana kama panic fulani nzuri ukilinganisha na upinzani wetu. Baba alituonyesha njia, kujitoa mwanga ni bora kuliko utumwa. CDF Muhoozi Kainerugaba aliendelea kusema kuwa bado hajaweka sababu hasa ya kufikia uamuzi huo, lakini kauli yake inakuja siku moja tangu Marekani itangaze kuwa maafisa wanne wakuu wa polisi wa Uganda wamewekewa vikwazo vya kusafiri kwenda nchini Marekani kutokana na kuhusika kwao katika matukio ya kiukaji wa haki za kibinadamu, ambapo Mercy Mena, msemaji wa idara ya Marekani, aliwataja askari yao kuwa ni Bobu Kalugalula, kamanda wa zamani wa polisi, kamanda wa zamani wa polisi katika wilaya ya Mutanya Alex Mwine, na naibu mkurugenzi uchunguzi wa kesi za jinai Heli Womoya, pamoja na familia zao kuwa wamewekewa vikwazo vya kusafiri kwenda nchini Marekani. Orodha hiyo pia inamjumuisha aliyekuwa kamishna mkuu wa polisi Kale Kayihura, Abeli Kandulo na kamishna mkuu wa magereza Johnson Byamushaija. Ni taarifa kutoka nchini Uganda. Hatimaye mkuu wa majeshi nchini Uganda CDF Jenerali Muhoozi Kainerugaba, ambaye pia ni mtoto wa rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni, amempa balozi wa Marekani nchini humo siku 3 kuanzia leo hadi Jumatatu ya Oktoba 7 mwaka 2024 saa 3 kamili asubuhi aombe radhi kwa rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni kwa kumvunjia heshima na kudharau katiba ya nchi ya Uganda, na kama akishindwa kufanya hivyo atatimuliwa nchini Uganda Jumatatu hiyo hiyo ya tarehe 7 mwaka 2024.